Oh, Kalamose Manamashambaliania. Oh, Lamanamashantamash. Thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba do ba na ma na na na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh. He answers prayers. Hey. Jehovah Jireh.
Katika kiti chako cha enzi, imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Asante Bwana. Kuna nguvu ya kipekee, kuna nguvu inashuka hapa, kuna kitu Bwana ananionyesha katika macho ya roho. Asha muwe macho katika jina la Yesu Kristo. Kuna neema ambayo sio ya kawaida ambayo Bwana ameiachilia mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanainuliwa kibiashara, kuna watu wanainuliwa kindoa, kuna watu wanainuliwa kikazi, kuna watu wanainuliwa kimaombi. In the mighty name of Jesus. Hey, kuna nguvu hapa. Hey, kuna nguvu hapa. Hey, kuna nguvu hapa. Songesheni viti katika jina la Yesu Kristo. Hey, karaba, shekaraba, hey, kayana, shekayana, hey, karaba, hey, karaba. Hey, kuna neema ambayo sio ya kawaida, ambaye maadui waliotarajia tutaanguka, tutafunga, tutaaibika, tutaondoka, tutasimama. Hey, Bwana ameachilia moto ambao Neno kwa ufupi jinsi nimeweza kuzungumza pale awali. Hii ni siku ambayo tunamshukuru Mungu. Ni wakati ambapo tutaingia mbele za Bwana kwa kuomba, kwa kumshukuru Bwana, kumwambia Baba asante kwa kila ambacho umeweza kutenda katika maisha yetu. Tulipoingia mahali hapa, nimetangulia kuambia kwamba kwa wana wa Mungu ambao tuko na hao na kwa wale ambao walienda, Bwana wetu apewe sifa. Maana maandiko yanasema kwamba kuna wale ambao muanza safari na hao, mtamaliza safari na hao, na kuna wale ambao wanaanza safari wanafika katikati wanachoka. Bwana wetu apewe sifa, wanaketi chini. Na kuna wale ambao Bwana anawaleta na wanakuja wanakuwa na wanasimama. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivyo ndivyo huduma ambavyo ilivyo. Bwana wetu apewe sifa. Na ndivyo maandiko yanasema kwamba si wote huanza safari na kukamilisha. Amen. Bwana asifiwe. Si wote wanaanza safari wanakamilisha. Maandiko yanasema kwamba ana heri yule ambaye aanzaye safari na kuikamilisha. Bwana apewe sifa. Na ndivyo tunaangalia Yesu Kristo akiwa na wanafunzi, aliwachagua wale ambao alikubali kutembea na hao. Lakini angalia, ni wengi wachache ambao walimaliza, ni wachache waliofanya kazi kubwa ambayo Yesu Kristo aliweza kuifanya. Lakini wengine, Bwana asifiwe, hata majina yao yalizimika. Bwana apewe sifa. Maana walichoka. Na ndivyo Yesu anawaita, anawauliza huko nje, watu wanasema mimi ni nani? Bwana asifiwe. Wameona miujiza, wameona ishara, wameona maajabu, lakini bado walikuwa bado hawajaamini, lakini wako na yeye. Mwingine akasema, mwingine akauliza, mwingine akasema kwamba watu wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema kwamba wewe ni Mesia ambao utakayekuja. Kwa hivyo wako na yeye, lakini wanasema wewe ndiye utakayekuja. Lakini napendezwa na neno moja ambayo Yesu anamuuliza Petro, na wewe wasemaje? Alimwambia kwamba Petro akamjibu akamwambia, Bwana, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Yesu anamwambia Petro, si mwili na nyama uliyekufunulia hayo, bali ni Baba yangu aliye juu mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu anarudi anamwambia Petro, anathibitisha, anamwambia sasa, kwa jina lako nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu, Bwana apewe sifa, hayataweza. Na kumpa uwezo na kumpa ufunguo na mamlaka. Kile utakachobariki hapa duniani, mbinguni kitabarikiwa, na kile ambacho, Bwana apewe sifa. Nani kama Mungu? Haleluya. Kwa hivyo ni wachache huanza, ni wengi huanza safari. Na ndiposa mwimbaji mmoja anapendezwa na wimbo mmoja, anaimba anasema kwamba wengi tulianza safari na hao, lakini wengi wameshachoka, wamerudi nyuma. Bwana wetu apewe sifa. Walipokutana na makwazo walirudi nyuma, wakachoka. Na wale ambao waliosimama, na ndivyo wanaimba wimbo anasema kwamba Bwana nisaidie nimalize mwendo salama. Bwana asifiwe. Bwana niongoze nimalize mwendo salama. Bwana wetu apewe sifa. Bwana niongoze nimalize mwendo salama. Hata wale waliojenga ile cathedral, sio wale ambao walikuja wakamaliza. Wale walianza walichoka, walikwaswa, wakafifia. Bwana wetu apewe sifa. Lakini wale ambao walikuja wakashika maono walikwenda. Ndivyo nataka niwaambie wana wa Mungu, angalia sana adui asikuondoe katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yanatoka mbele. Unaweza kutana na kitu, unasikia kukwasika, unasikia kuongea ile maneno ambayo hakuna, unasikia kulala mahali ambapo penye unamekaribia ndio ufikie baraka zako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ibilisi anatoka mbele na kuondoa, na utakaa nyumbani, utalala. Bwana apewe sifa. Utaongea vibaya, si yeye, maana shetani ameona kule kwenye unakwenda, na atakuletea makwazo, atakuletea mawe.
Akiangalia kwamba wewe ndio umetoka katika familia yenu, unataka kuleta mwangaza katika family. Na ndivyo nataka niwaambie hivi, si wote huruhusiwa kujenga kanisa. Bwana asifiwe. Si mikono yote na si famili zote ambazo zimeruhusiwa zijengee Mungu madhabahu. Na ndivyo wakati David anataka kumjengea Mungu madhabahu, Mungu anamwambiaje Daudi? Mikono yako imemwaga nini? Damu. Haustahili. Kwa hivyo kuna watu wengine ambao Mungu ameweka tu, anataka ujenge madhabahu hii, anataka ufanye kitu hapa, familia yenu ipone. Lakini wakati unapoanza kufanya, mashetani yanakuja na kuinukia. Kama haitainuka nyumbani kwenu, yatainuka kwako. Kama haitainuka kwako, yatainuka kazini kwako. Kama haitainuka kazini kwako, itakuja kuinuka tu hata hapa kanisani. Unasikia kitu kingine inakukwasa uondoke. Si wewe unaondoka, shetani ameona kitu kenye kiko mbele zenu. Piga Yesu makofi mazuri. Maana wewe unataka kubadilisha familia yenu iwe na msingi. Na kwa sababu unataka ugeuze jamii mzima, huenda hiyo family haijawahi mjengea Mungu. Huenda kuna madhabahu yaliinuliwa mabaya, lakini sasa wewe umepelekwa mahali ambapo kuna mwangaza. Unataka ubadilishe familia yenu mzima, unafikiria mashetani yatafurahia? Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukiomba unatingiza falme za giza, unapiga teke la umaskini kwenu, kwa sababu kuna madhabahu yanaongea, kuna mchanga unaongea. Wengine walitoa vitu wakapea wachawi, wakainua madhabahu ya kiuchawi, wakasema familia ya mtawahi olewa, na kweli hawaolewangi. Familia ya mtawahi oa, na kweli hawaoangi. Vijana wako lakini hawezi oa. Familia hiyo tazama, mtawahi kuwa na uzima. Hiyo familia mzima wako ni wagonjwa. Kwa hivyo sasa kumetokea na mwana ambaye anataka kumheshimisha Bwana, ya kwamba nitainua kitu hiki, nilete nijengee Mungu, kiwe kikinitetea, kiwe kikinipigania kwa hii madhabahu kila wakati. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe unafikiria hayo madhabahu ya jamii yatafurahia? Wengine walijengwa kwenye misingi ya kutahiri. Wengine babu yao alipewa kisu, yeye ndiyo mtahirishaji. Pengine nyanyake ndiye alikuwa mwenye kutengeneza ile busaa kali, akainua madhabahu ya giza. Watu wanakunywanga pombe huko, wengine walikufa hiyo nyumba, laana ikabaki kwa hiyo nyumba. Sasa wewe unataka uokolewe kwa hiyo jamii, ubomoe madhabahu ya busaa, ubomoe madhabahu ya ulevi, ubomoe madhabahu, ugeuze famili mzima. Hey, unataka uniambie kile madhabahu yatafurahi, yatapendezwa na wewe? Utapigwa. Pigia Yesu makofi mazuri, sababu unataka kugeuza jamii nzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo jamii ilikuwa haina jina, lakini wewe unasikia kwamba unaenda kanisa ambalo linalomuita Mungu, watu wanaomboleza, wanamtafuta Bwana, wameanguka mbele za Bwana, wako tayari kwa kutumika na kile madhabahu ya shosho ya busaa. Nasema kwetu hatuendagi kwa kanisa la kulia. Kwetu lazima uchemshe busaa ama utengeneze chang'aa. Maana walitengeneza chang'aa, wakapea watu wengine wakakunywa wakakufa. Familia hiyo jamii ikabaki kalaani, ikasema na nyinyi kwenu kusiwahi patikana na mwangaza. Kuna mama alibaki alikufa, kuna mzee wake alikufa, mama yule akabaki mjane, watoto wake wakakosa kusoma. Mama yule akalia akitoa laana akisema, na hiyo nyumba ndio ilisababisha mzee wangu akakufa, watoto wangu wasisome, na hiyo wa family haitawahi somesha watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu wewe unataka upenye, usipoweza kusimama kumtafuta Bwana, vizuizi na vikwazo vitatokea. Halafu wewe unataka ununue mabati ulete hapa ujengee Mungu madhabahu. Kiroho kinaamuka, kinaanza kukupiga. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utapigwa kwa nyumbani kwako, utapigwa hapa. Unasikia tu dada anakwasa, kakwasa tu kidogo tu, unasikia anachafuka roho, anasema hiyo kanisa siendi. Si kanisa unaenda, si kanisa hapana langu, hii hapana mali yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii hapana mali yangu, hii ni mali ya Mungu, hii ni nyumba ya Mungu.
Niko hapa mwanzilishi, Bwana apewe sifa. Ninaondoka, na wakati ninapoondoka nainua wana ambao watatumikia Mungu hapa, watoto wenu wajukuu na vitukuu waje kumwabudu Mungu hapa. Pigia Yesu makofi mazuri ya kwamba tutamheshimisha Bwana katika madhabahu haya. Na wewe sasa unataka uinue madhabahu, kile miroho inaamuka. Bwana asifiwe. Maana kwenu kulizaliwa na watu wa kukunywa. Nasikia kwamba unataka kumjengea Mungu madhabahu, kile kiroho kitaamuka, maisha yameanza kubadilika. Kwenu hakukuwa na jina la hilo family. Sasa wewe umeingia katika madhabahu ya Bwana, unataka kumjengea Mungu madhabahu, na kumbe mikono ya babu, mikono ya kukaa, mikono ya shosho hawakumjengea Mungu. Pesa zao walipelekeanga wachawi, wengine walifuga wanyama wakawafanya kuwa miungu yao. Alafu wewe mwangaza imeanza kutokea, unataka kuinua madhabahu ya Mungu. Wewe unafikiri utapendwa? Bwana apewe sifa. Usipoweza kuelekezwa na usipoweza kusimama, ndio unaona familia nyingi ambazo angalia vile zinavyokwisha. Tutaingia mbele za Bwana, tutajipigania. Pigia Yesu makofi mazuri. Nitaleta jina katika familia yangu, nibadilishe jina la kwetu. Na kubadilisha jina la kwenu itakuhitaji wewe kulipa gharama. Bwana apewe sifa. Na gharama ya machozi, nitagharimika kwa mali yangu, kwa muda wangu. Bwana wetu apewe sifa. Nitarudi kurudia hili neno, na nimeongea na tena nitarudi kurudia. Mwanafunzi bora lazima alipe gharama ya masomo, muda wake mwingi yuko busy kwenye vitabu, hana wakati wa michezo wa kurukaruka. Ni gharama anailipa. Tarajia uone mwanafunzi ambaye ni bora kwa ile shule. Hey, hata wewe mzazi unasikia kuitwa ya kwamba mtoto wangu ndiye amekuwa mwanafunzi bora. Bwana asifiwe. Wakati wengine anacheza kadi, yeye yuko kwenye vitabu. Wakati wengine analala huku wanangorota usingizi, yeye amechukua miguu ameweka kwenye maji, yuko kwenye vitabu. Hey, tarajia uone kitu kizuri. Hey, kikitokea kwenye mtoto, Bwana wetu apewe sifa. Hey, unasikia mtu anasema kwamba huyu mtoto ni genius. Bwana asifiwe. Lakini angalia mwenye kuruka kati, ameruka huko, ako huko mpira, ako upande huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapi huyu kitu utapata hapo? Hata ukitoa pesa, unaweza kuta mzazi anajinyima, hawezi akavaa nguo nzuri, maana anaona kuna matumaini kwa mtoto wake. Bwana wetu apewe sifa. Lakini angalia mtoto anakuja anakuletea alama nyingine, unasikia kuchoka, maana unaanza kupoteza matumaini. Ndivyo Mungu anaangalia hapa katika maeneo ya Airstrip, ndivyo Mungu anaangalia katika nchi maeneo haya ya Eldoret. Yuko wapi mtu yule ambaye atanitafuta uso wangu nimtumie viwango vikubwa? Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati watu wengine wanakula na kukunywa, niko mbele za Bwana, sitakula sitakunywa. Wakati wako kwenye starehe za mwili wa nyama na damu, nitamtafuta Bwana, nitamsogea Bwana. Wakati wengine wanatengeneza ulimi wa uongo, hey, nimekataa, sitakula mkate wa riba, sitakula hongo, nitasimamia haki yake Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri, uone milipuko ambaye Bwana anaiachilia mahali hapa. Bwana pia sifa. Lakini angalia mtu ambaye ako katika mwili wa nyama na damu, wakati uko mbele za Bwana ndio anasema angalia, ati anaomba. Ni maombi gani anaomba? Ni usharati wanafanya. Bana, mtu wa mwili wa nyama na damu, hakuna kitu kingine ambaye atakwambia. Bwana apewe sifa. Wewe hujui watumishi wote, kama hatutatukanwa ya kwamba ni wa mashetani, tutapewa jina, niangalie ni msharati. Bwana apewe sifa. Maana hakuna kitu kingine ambacho utapewa nayo. Kama sitaitwa wa mashetani, nitaitwa huyo ni msharati. Si maombi huwa anaendanga kuomba. Hata fulani ni rafiki yake, wanafanya uchafu na yeye. Maana anayeongea ni yale maneno yaliyo ndani mwake. Bwana apewe sifa. Maana maandiko yanasema kwamba kile kimtokacho mtu ndicho kilicho ndani mwake. Pigia Yesu makofi mazuri. Usiende kwingine.
Ukiona mtu anaongea mambo mazito, ni yale ambayo yalimo ndani mwake. Lakini ukiona mtu anaongea kuhusu habari ya utakatifu wake Bwana, hiyo ndiyo kitu kilicho ndani mwake. Bwana wetu apewe sifa. Hey, na ndivyo Bwana anamwambia Daudi, hautaninjengea madhabahu, maana mikono yako imemwaga damu. Bwana wetu apewe sifa. Lazima tujipiganie ya kwamba nitasimama, nitabadilisha jina la kwetu, nitabadilisha wokovu huu, maana wokovu ambao tulio nao watu wameuzoea. Bwana apewe sifa. Ukikutana na Mkristo ni mdanganyifu tu wa kawaida. Ukikutana na wa dunia ni hivyo hivyo, mpaka unakosa kuelewa huyu ndiye anaongea ukweli ama huyu ndiye anaongea ukweli. Leo hivi utakutana na yule Mkristo ambaye ni buroka, unakutana na yule dada mwingine tena naye ni buroka, wa dunia ni wa buroka. Sasa wote wanakutana, hakuna tofauti. Wapendwa, tumeitwa na Kristo, lazima tugeuzwe. Hey, acha buroka na buroka wao, acha na wakora na mikora yao. Kama umekubali kumfuata Kristo, simama na Bwana uone kile kitu ambacho Bwana atafanya ndani mwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wenye mipango ya kando, wa dunia anafanya mipango ya kando. Hata na wewe ambao unataka kuwa kanisani, unataka kuwa na mipango ya kando. Haiwezekani. Bwana wetu apewe sifa. Hey, dunia inatamani kupata kitu kutoka kwangu. Nikikosa kitu mimi nitawapa nini? Bwana asifiwe. Nikikosa kitu nitawapa maneno yangu, na maneno yangu hayatakuwa na nguvu kwenu. Ninaposema upone na mikono yangu imenajisika, hakuna uponyaji utauona. Bwana wetu apewe sifa. Lakini mikono yangu inapokuwa misafi, ninaponena pona in the name of Jesus, unaona unatoka, unapona. Bwana wetu apewe sifa. Maana kilicho ndani mwangu ndicho kinasababisha nikupe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Lakini mikono yangu ikinajisika, ninaweka unajisi kwako. Lazima nijitenge. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Kwa kuongea, kwa kukula, kwa kutembea, lazima niwe barua. Na ndivyo nitakapopakwa matope, aliye ndani mwangu atanipigania. Bwana asifiwe. Haleluya. Na atajitukuza kwa njia ambayo ya kipekee. Lakini nikikosa yule ambaye ameniita ndani mwangu, nitabaki mtu wa kawaida, nitafanana na wewe. Bwana asifiwe. Na nikifanana na wewe, jina la Kristo linaaibishwa, naye mwenye jina hili ananiaibisha hadharani, jua likiwaka. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba tuingie kwa maandiko kwa haraka kidogo, nikuzungumzie mambo machache hapa. Watamani kutembea na nguvu za Bwana. Kwa nini Mungu amekosa kubariki watu? Haleluya. Tunaongea kuhusu habari ya baraka za Bwana. Ndio unaona kwamba imekuwa ni mazoea. Muongo ataongea uongo tu, wa dunia ataongea, na wewe Mkristo utaongea. Lazima nibadilishe hili, ndio nimjengee Mungu madhabahu yaliyo na uhai ambayo itamheshimisha yeye. Na wewe, ili ndio familia yako iweze kumuinua Kristo, lazima kuna tabia ambazo utajitenga, ni gharama utalipa. Kuna maeneo ambayo watu wako katika umwili wa nyama na damu, ujitenge nayo, ndio Mungu akutumie. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawezi kukataa na umwili halafu nataka uongozwe na Roho wa Bwana, hawezi. Bwana asifiwe. Utaishi kwa hasira, utaishi kwa ghadhabu. Hebu tupate hili neno kwenye kitabu ni cha Isaya mlango wake. Ni neno ambalo nimenena na nimeona Bwana ameliachilia. Nilizungumza nikawaahidi kwa wale ambao tumekuwa nao wiki mzima, nitamaliza leo. Nataka tuone maneno machache kwenye kitabu cha Isaya mlango wake ni wa 33, mstari wake ni wa 14. Tutaanza 13 na 14 na 15 na 16.
Bwana wetu apewe sifa. Ndugu yetu Alex, kwa haraka sana, Bwana wetu apewe sifa. Nataka tuangalie hilo neno ili uone kile kitu ambacho nataka nikuzungumzie hapa. Waovu. Nimetangulia kusema kwamba Mungu anamwambia Daudi, hautanijengea madhabahu, lakini mwanawe ndiye amekuja kujenga madhabahu. Bwana wetu apewe sifa, kwa sababu mikono ilikuwa imemwaga nini? Na lazima nawe pia uangalie, nataka kumjengea Mungu madhabahu, ambapo tumepata neno la kwanza ambalo tumeelekezwa katika nafasi ya kutoa sadaka zetu. Ayubu anatoa dhabihu kwa sababu ya watoto wake, maana alijua kwamba wameenda kuchangamana na waovu, wamekula vyakula vyao, kwa hivyo wamenajisika. Ni nini ambayo inaweza kusababisha familia yangu ikaweze kuokolewa ipate msamaha? Maandiko yanasema kwamba anakwenda na sadaka na dhabihu mbele zake Bwana kwa kuinua, kwa kuomba msamaha. Je, wewe umeshawahi toa dhabihu kwa sababu ya familia yenu? Umetoa dhabihu kwa sababu ya jamii yako, ya kwamba Bwana, ninatoa dhabihu hii, Mungu nikumbuke, unisamehe, uiponye nyumba ya baba yangu, uiponye taifa langu, ponya kanisa langu. Mwana ambaye anamcha Mungu, anampenda Bwana. Kuna neno umesikia kwa dada yako ambalo halijakufurahisha. Mwana wa Mungu ambaye aliye na hekima atakimbia mbele za Bwana na sadaka na dhabihu, hatatembea akitangaza habari, hata kuambia kwamba nimechoka, nimesikia kuchoka, kumaanisha kwamba kuna madhabahu yameinuka. Mtu huyu asipoweza kusaidiwa, adui atammaliza. Bwana wetu apewe sifa. Ni watu wangapi ambao wametoa sadaka kwa sababu ya ndugu zao, kwa sababu ya dada zao? Amesikia habari ambayo haikumfurahisha, lakini nitakimbia mbele za Bwana na dhabihu hii. E mtu wa Mungu, niombee kwa sababu ya ndugu yangu. Kuna habari nilisikia haikunipendeza, kwa hivyo mimi sitaki kuijua na sitaki hata kuiona, lakini nimeinua dhabihu hii ili yule mama, ili huyo ndugu asipotee, asiende jehanamu, akamuinue Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ayubu anaenda na dhabihu kwa sababu ya watoto wake. Maneno haya yakuwa kule zamani, yako mpaka leo. Lakini wapi Wakristo wa aina hiyo? Wamechoka. Bwana asifiwe. Wamechoka kwa sababu ya ndugu yake. Kile ambacho atakachoeneza ni uvumi. Yeye ndiye ataanza kuongea na kuambia nimekasirika, nasikia kukufa, nasikia kuua mtu. Na Yesu atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tuingiwe na moyo wa huruma, tuwahurumie ndugu zetu. Na ndivyo Yesu anazungumza, anasema hivi, ni nani kwenu aliyo na upendo wa namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu anatoa uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yesu anasema kwamba tutoe dhabihu. Nani yule ambaye umpendaye utainua dhabihu kwa sababu yake, lakini yule usiyempenda utatoa kitu kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Mama ambaye ana upendo na mume wake atatoa sadaka hapa na dhabihu, anaandika majina ya mume wake ya kwamba Bwana ninamdai huyu hatapotea, kila siku na kila wakati. Lakini leo tunataka kutoa, kesho unasikia kuchoka. Unasikia nakwambia, ukikutana naye nakwambia nimetoa sana, na hata hii dhabihu haiongeangi. Haiongei kwa sababu unatoa, unaenda unatangaza. Unatoa, unaenda unaambia watu nilitoa dhabihu kwa sababu ya bwana yangu, nilitoa dhabihu kwa sababu ya kanisa langu, nilitoa dhabihu kwa sababu ya dada yangu. Tayari umeshapata thawabu yako, usitarajia kupata muujiza. Lakini maandiko yanasema kwamba yeye atoaye dhabihu hata mkono wake wa kushoto usijue. Lakini sasa kama unataka hawa ambao wenye wako karibu na wewe wajue, unawatangazia nilitoa, halafu unatarajia dhabihu inene, unatarajia sadaka iongee. Itaongea wapi? Hiyo ni yako, hata ungelitoa. Lakini ukitaka dhabihu iongee, unatoa sirini, wewe na Mungu na kuhani ambao umekuja kumwelekeza, watatu. Tarajia uone kile Mungu atakachofanya.
Kuna watu wametoa dhabihu kwa sababu ya dada zao waajiriwe kazi. Wengine wametoa dhabihu kwa sababu ya ndoa za watu wengine zisimame. Na hawezi kukwambia. Na ukiangalia hiyo ndoa imesimama, kuna dhabihu. Na wana wa Mungu walio na kitu hawaongeangi, lakini wale ambao hawana kitu wataongea, dunia mzima itajua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata kinunua kiketi hapa natangaza dunia mzima. Unaona hiyo kanisa, mimi ndio nilinunua hiyo kiketi. Hii mic yenye pasa na hubiria ni mimi ndio nilinunua. Ushapata thawabu, usitarajie dhabihu kuongea. Hiyo imekwisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Hayo ni maandiko. Unaona ile suti pasa amevaa, alikuwa unaonaje, inamtokelezaje? Ni mimi ndio nilinunua. Ambaye ameleta uponyaji kwa huyu kipofu, aliingia ndani mwake akamuonesha kila ambacho Yesu anafanya. Pigia Yesu makofi mazuri. Alipoona kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sasa ikawa amebakishiwa uwezo wa mwili wa kuambiwa kwamba ona. Pigia Yesu makofi mazuri.
Oh, Kalamose Manamashi Oh, Lamanama Shantamash, thank you, Jesus. Oh, Baba de na na